Nayo idara ya mahakama imetoa taarifa kuhusiana na utata wa ardhi katika mtaa wa Lavington hapa Nairobi unaohusisha familia tatu. Mahakama imethibitisha kuwepo kwa kesi hiyo ambayo walalamishi wanadai umiliki wa ardhi hiyo ya ekari moja kwa sababu ya kuishi hapo kwa miaka 27, wakidai mmiliki aliyeingia ndani eneo hilo Jumamosi wiki iliyopita hajaonekana hapo kwa miaka yote hiyo. Mahakama imesema haijatoa agizo lolote kuhusiana na suala hilo huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 18 mwezi ujao.
Kanda hii inayowaonyesha watu wakijenga ua ndani ya ardhi ambayo ina nyumba ya kifahari katika mtaa wa kifahari wa Lavington, Nairobi, imezua maswali chungu nzima kuhusu mzozo huu wa ardhi. Idara ya mahakama na ile ya upelelezi zikitoa taarifa kuhusiana na utata ambao unahusisha familia tatu. Kulingana na idara ya mahakama, wamiliki wa boma hili lililoko kwenye ardhi ya ekari moja wanaojulikana kama Mahesh Bhati na Anita Bhati walielekea mahakamani wakitaka agizo kuwa wao ndio wamiliki wa ardhi nyingine mkabala na yao kwa sababu wameishi hapo kwa miaka 27. Pia walitaka msajili mkuu wa ardhi kuwasajili kama wamiliki wa ardhi hiyo inayomilikiwa na marehemu Malkiat Singh na Munir Ahmed. Wawili hao pia walitaka mahakama kutoa agizo kuwa Singh na Munir wazuiwe kuingia ndani ya ardhi hiyo hadi pale kesi itasikizwa na kuamuliwa. Hata hivyo, mahakama imesema kesi hiyo haijaamuliwa na kuwa hakuna agizo lolote lililotolewa kuhusiana na kesi hiyo. Mahakama ikisema kesi hiyo itasikizwa tarehe 18 mwezi Septemba.
We love the access of the
Kwa upande wao, maafisa wa upelelezi waliopigwa picha wakiwakamata Mahesh Bhati na Anita Bhati wamesema kuwa walipata malalamishi kutoka kwa mkewe marehemu Singh na Munir kuwa ardhi yao ilikuwa ikichukuliwa kwa nguvu na Mahesh na mkewe, na kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka aliruhusu wakabiliwe na shtaka la kutaka kuchukua ardhi kwa nguvu. Tulizuru ardhi hiyo tata kuzungumza na pande zote mbili. Ndani ya kipande hiki cha ardhi ya ekari moja kuna ua uliotengenezwa kwa mabati. Ua huo ndio mpaka wa shamba la ekari moja wanakoishi Mahesh Bhati na Anita Bhati, na ekari nyingine moja inayodaiwa kumilikiwa na mkewe Singh na Munir. Kwa sasa ardhi hii iko chini ya usimamizi wa Bashir Abdul.
We've been in occupation of this property. My clients have been in occupation of this property for the past 50 years. So we are wondering if they have been in occupation of this property, where were they living? They have not constructed, they have not done anything. My clients have been in occupation of this property, and we are going to demonstrate before the court.
We've been accessing this property. It's only 3 times we have tried to open the property, but we've been taken to police. We've gone to police. We have discussed with them. They told us to just wait until the investigation is done and the prosecution is done. So us, we didn't have any problem. We just took, and what we did, we were not actually barricading or grabbing a land. These are 2 different land with 2 different owners, with 2 different titles.
Msimamizi huyo anasema kuwa wamiliki wana mipango ya kufanya ujenzi katika ardhi hiyo huku wakisubiri uamuzi wa mahakama. Juhudi zetu kuzungumza na upande wa pili hazikufua dafu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.